Ya bwana, ni siku nyingine tena hii familia yetu ya Ikk Media inakuja mbele yako mtazamaji wetu na mwanafamilia wetu ambaye umesubscribe channel yetu. Basi tunakuomba leo tumekuletea habari nzuri kabisa, habari ambazo inaweka watu sana bumbuazi, yani watu wanakuwa hawaelewi nini kinachoendelea. Basi Ikk Media iko mbele yako hapa kukujuza ni nini ambacho kinachoendelea. Basi kabla yote, kwanza ni kuombe mtazamaji wetu wa Ikk Media, tunaomba ubonyeze hapo neno yenye alama nyekundu limeandikwa subscribe, pia tunaomba like video yetu. Basi na kama kuna makosa katika video zetu, katika kazi zetu ambazo tunazitoa karibia kila siku, kila siku ndio kwa Mungu, basi tunakuomba uweke comment yako hapo chini tuweze kukusovia tatizo ambalo unaliona wewe, ukawa umeshauri au kutoa maoni yako katika channel yetu ya Ikk Media, maana ni mwanafamilia wetu, tuwe kitu kimoja pamoja, tunaweza tukafanya kazi. Bwana, leo nimekuletea sakata ili hapa ambalo linafanya mashabiki ambao baina ya Simba na Yanga wakiwa wakitambiana sana mitaani huku kuhusu kiwanja. Bwana, tumeona klabu ya Simba Sports Club yenyewe imejiandaa kamili, imeanza na ujenzi wao wa uwanja, imeanza kufanya michango kwa wananchi wake. Yes, yani wana contribute michango ikimaanisha wakikusanya kwa njia mbalimbali kama tunavyoona sasa hizi wameamua kutumia njia ya mitandao, kwamba wametoa namba yao ambayo unaweza ukatuma hela yako humo ikafika kule, basi wenyewe taasisi kama ya Simba inavyosimama ikapokea hiyo hela yako, basi na mambo mengine yakaendelea. Wamefanya hivyo ili kwamba kila ni mwananchi, shabiki au mwenye mwanachama wa klabu hiyo aweze kuchangia, ndio maana wameweka hiyo. Kwa kama una shilingi 500 na shilingi 100 ngapi unaweza ukachangia hiyo. Basi tuachane nao Simba Sports Club. Leo hii nimekuja kuongelea habari ya Yanga. Yanga na wenyewe wameonekana hawako nyuma sana kuhusiana na ile hapa swala, kwamba na wenyewe wapo vizuri na wamejipanga kabisa katika mipango thabiti, kwamba na wenyewe wanatengeneza uwanja wao ambao upo Kigamboni, ambao utakaoitwa Kigamboni Complex kwa tetesi zao ambazo wanavyosema wenyewe. Basi na leo tupo na tumepata kuonana na msemaji no, sio msemaji, ni afisa wa habari wa klabu ya Yanga. Ameongelea kidogo kuhusu hilo swala la uwanja wa klabu hiyo kuhusiana na kutengenezwa uwanja huo, maana sio kwamba sehemu ya uwanja haipo, ni ipo, ila basi tu maandalizi. Na yenyewe kama Yanga wanasema kwamba kabla ya kuambia wananchi wachange au wanachama wa klabu hiyo waanze michango, inabidi waandae kila kitu, ripoti zote zikiwa kamili, mustakabali zote zikiwa kamili, kwamba kazi inavyoanza inaanza rasmi, kwamba isiwe na janja janja, kwamba unasema kwamba tunajenga uwanja watu wachange, alafu matokeo yake watu wanachanga, alafu baadaye hela haieleweki ilienda wapi. Basi ndio kitu hicho ambacho hawakitaki, ndio maana wanasema wao hawana haraka sana na hiyo habari ya kutengeneza kiwanja, ila uwanja upo na utatengenezwa, na shughuli za kwanza kutengeneza kiwanja zinajadiliwa, na wanavyosema wenyewe hata kwamba katika mipango yao saizi klabu kama Yanga, yani klabu nzima, kwamba familia ya Young Africans kwamba wenyewe wamejipanga ni lazima wawe na uwanja wao, lakini hatuwezi kusema kwamba uwanja umekamilika au ni vipi mpaka utakapoona hizo kazi zimeisha, ambapo kama wenyewe Simba Sports Club wanavyojipanga kutengeneza uwanja wao. Sijui kama tumeelewana hapo. Basi naomba tu nikukumbushe, kama huja subscribe channel yetu ya Ikk Media, naomba subscribe hapo chini ili tuendelee vizuri. Na mtazamaji wangu, nimekuandalia video fupi ambayo huyo afisa habari wa Young Sport wa Yanga, Kiingereza kidogo kimekuwa shida, wa Yanga akiongea akisemea kiufupi kuhusu hilo swala la uwanja wao ambao unatengenezwa huko Kigamboni. Na sio kwamba eti ni uwanja wa janja janja ambao yani ni upo kabisa, kwamba ni kiwanja kipo, eneo lipo la kufanyia ukarabati na la kwanza mara moja ujenzi. Kwa wenyewe wanachosubiria tu kwamba ni kujipanga mipango yao, bajeti zao zikamilike kabisa, taasisi inasemaje, waweke kiasi fulani cha fungu, ndipo na wenyewe wananchi wachangie kiasi fulani ili ieleweke kabisa hela iliyopo ni hii hii na hii na hii.
Kwa hapo ni tayari kwa kutengeneza uwanja. Kwa tunavyoona saizi tangia Azam waanze kutengeneza kiwanja, basi na klabu zingine kubwa zimepata moyo au hamasa ya kutengeneza viwanja vyao, maana inakuwa ni shida sana, sijui mechi inaenda kuchezwa mkoani, wanaanza kusema tatizo sijui ilikuwa ni kiwanja, wachezaji hawajazoea, sijui wachezaji international wameweza kucheza viwanja vizuri. Basi ili tatizo tena lisiwepo, kwa klabu nyingi sasa zinaamua kutengeneza viwanja vyao wenyewe, ili kusiwe na shida sana za kuanza kusafiri sijui mikoani kwenda huku kwenda huku kwenda huku. Kwa kama timu zingine zinaweza kukubaliana, bwana, si wenyewe tuna kiwanja, kama mnaweza tukaongea kabisa, mtakuja kuchezea huku, bei itakuwa ni hii na hii na hii. Kwa hiyo inaweza, yani sio inaweza, ni kwamba itakuwa ni faida kwao Yanga au klabu yoyote kama ilivyokuwa Azam na nyinginezo, kama Simba na wenyewe wanavyojipanga kwamba watengeneze na wenyewe uwanja wao. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwao kubwa sana, tena ni kubwa. Kwa mtazamaji wetu wa Ikk Media, tunaomba usikae mbali na channel hii, tunakuomba usubscribe hapo ili kuendelea kupata notification. Bonyeza hiyo alama yenye kengele, neno jekundu lenye alama ya kengele, kisha bonyeza hapo alama ya like. Kisha kama unaona kuna sehemu tunakosea, basi tunaomba uweke hapo comment yako. Ikk Media itakusikiliza na tutafanyia kazi maombi yako. Basi naomba nikuoneshe video fupi ambayo huyo afisa habari wa club ya Young Africans akiongelea kuhusu.
Mchakato wetu wa ujenzi wa uwanja. Vinginevyo hivi tungeendelea kupiga tu soga. Changieni kwa namba hiyo, changieni kwa namba hiyo. Alafu watu wanachanga, mtu kachanga 10,000, mwingine kachanga 5,000, mwingine kachanga 500, mwingine kachanga, wamechanga watu 100,000 au watu 20,000, tumeishia hapo. Nabaki jamani, changisheni tena, jamani mbona hamchangi? Na wakati huo wamechanga, mna deficit hii, timu inataka isafiri. Kama hivyo wengine hawajalipwa mishahara miezi miwili, kwa hiyo michango ya uwanja wanaweza watachukua kidogo walipe mishahara. Alafu mtaanza kushindwa kutoa mahesabu tena ya walio haya, hiyo michango mmekula, mnaanza kuingia mgogoro na wanachama. Kwa hiyo sisi tulitaka tuwe na system thabiti ya ufanyikaji wa hili jambo, ili tunapokwenda kwa mtu tunakwenda na data. Bwana, sisi tuna wanachama 700,000 ambao ni wanachama wa Yanga. Data hizi hapo wamejisajili kwa mwaka huu tu ambapo tumeanza zoezi la usajili wa wanachama. Umeona? Kwa anasema katika wanachama 700,000 kila mwanachama kila mwaka analipa tuseme kwa kila mwezi analipa labda shilingi 3,000. Kwa hiyo 3,000 kila mwezi maana yake kwa 700,000 na 21 kitu huko.